Nimekuta polisi wananipigia simu, wananiuliza unamfahamu Fredrick Nyambo? Nawaambia ndio. Wanasema nani? Nimesema ni mume wangu. Wameniambia njoo kituo cha polisi ukiwa na kitambulisho cha NIDA. Basi
Pole.
nikawa nimebeba kitambulisho cha NIDA, nikampigia mdogo wake aliyemfuata simu kusema eti twende polisi tukamdhamini kakako, sielewi amefanya nini, hawajaniambia polisi. Nilipofika polisi wakawa wamenipigia zaidi ya mara tano simu, fanya haraka, chukua bodaboda uje polisi. Nilipofika pale wakasema mume wako ametupa namba, amesema mpigieni mke wangu aje anipeleke hospitali. Nilipofika pale nimekuta mume wangu amelala chini. Aliposikia sauti yangu akaamka mume wangu. Akasema, Makase mke wangu, ita bajaji nipeleke hospitali mke wangu, mengine nitakuja kukusimulia mimi mume wako. Nikasema Bakasi umepatwa na nini? Akasema mke wangu sielewi, nitakusimulia, nipeleke kwanza hospitali. Na polisi wakawa wananikalakasha, mpeleke mume wako hospitali, mengine utakuja kuyajua baadaye, utakuja kutuhoji baadaye, wewe nenda hospitali. Pale nikawa nimesaini. Maana wenyewe wakawa wameniambia, wanasema inasemekana mume wako amepigwa na watu, wanasema mwizi. Nikasema mbona mume wangu hana sifa ya wizi? Wakaniuliza mume wako anafanya kazi gani? Nikamwambia ni mwalimu. Wakasema, nikamwangalia mume wangu nikaona kama vile alikuwa amelewa. Nikasema basi mume wangu alizidiwa na pombe. Alipofika sehemu akalala, wakamuitia mwizi. Nikakuta mume wangu amemkatakata na mapanga. Nikamnyanyua bila msaada hata wa polisi. Nikamuingiza mume wangu mwenyewe kwenye bajaji. Nilipokuwa kwenye bajaji mume wangu aliongea tu neno moja, akasema Makase, umempigia Baraka simu ambaye ni mdogo wake? Nikasema yeye mume wangu. Akasema haya, kama Baraka haje haraka mpigie mwalimu Wanda ambaye ni mwalimu mwenzie, najua huyu atafika kwa wakati. Kweli nikampigia mwalimu mwenzie Wanda. Nilipompigia mwalimu Wanda akaja kwa wakati na mke wake hospitali, wakanipokea mtoto na mtoto mdogo mgongoni. Nilipofika hospitali akasema mke wangu nipeleke chooni. Nikampeleka chooni. Kule chooni mume wangu akadondoka na mimi nikadondoka. Igawilo. Nikamnyanyua mume wangu mpaka nje mlangoni, nikawa nimeshiwa nguvu. Nikakimbia kwa muda kuomba toroli. Nilipofika pale manesi wakaja kunisaidia wawili. Tukamnyanyua mume wangu kumweka kwenye kile kitoroli. Alikuwa hajiwezi mume wangu. Akawa tu ananiita Makase, Makase, naitika, haongei kitu. Nilipofika mle kwenye chumba cha matibabu, mume wangu akasema, Makase, madaktari wanasema dawa hizo walizokuandikia hapa hamna. Kimbia mke wangu mpambanaji, kanunue dawa. Una hela kwanza? Nikasema ninazo. Akasema kimbia mke wangu. Nikakimbia mpaka Igawilo stendi. Duka la kwanza nikakuta wamefunga, la pili wamefunga. Naenda duka la tatu nikaonana na kaka yake. Nikamwambia shemeji, naomba tuongee pembeni. Akaja shemeji. Nikamwambia shemeji, Bakase yuko hospitali wamemkatakata na mapanga. Anasema umetoka naye wapi? Nasema polisi, nina PFC hapa na barua ya mzamana nimezamini kwa. Akasema twende. Nikawa naenda na baba mkubwa wanangu. Nilipofika kule dawa nimekosa, nilipata tu giving set. Nimefika kule nimekuta mume wangu amempata mshipa. Katika kuendelea mimi nikaona zile mashine zao zinalia vibaya. Mimi nimezoea hospitali na huwa nashinda hospitali na mwanangu anaumwa umwa. Nikasema mbona hizo mashine zinalia vibaya? Nikaingia, wakasema unatufundisha kazi. Nikasema hapana, najua mashine ikilia vibaya hivyo mimi najua. Mimi sio nesi lakini najua. Wakasema dada toka nje, wakanifukuza kama mbwa. Ile nitoke nje nakutana na wifi yangu analia. Nikarudi tena, nikarudi nikaingia kwa fosi. Nikakuta mume wangu amepoa kabisa, amenyoka.